Maana nataka niwaletee mbinu nzuri ya kufanya mapenzi nyakati za usiku. Kama kuna mtoto wako fukuza, hii ni hatari. Cha kwanza kabisa, hakikisha unaenda kuoga ukiwa na mke, mchumba au mwenzi wako. Kisha baada ya hapo unatakiwa uvue nguo halafu ulale kitandani kimya. Hakikisha kwamba unaenda moja kwa moja kuzima TV. Hata kama una TV una redio, wewe izime hiyo redio yako, zima redio. Kisha baada ya hapo vua zile nguo zote. Ukishazivua sasa, chukua Biblia yako, soma moja kwa moja kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Yohana, samahani, Yohana 3:3 nasema mtu asipobatizwa kwa mara ya pili hataweza kuingia mbinguni. Asante mmenisikiliza. Mlijua naoletea mbinu ya kufanya mapenzi. Jamani, ni mbinu ya kusoma Biblia.